Zaburi ya 23 inakuambia hivi, usitishiwe na adui, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna watu mmetishiwa na wale ambao mmeajiriwa pamoja kazini, wanakuambia tunajua mambo yako, tutakuchomea. Usimwamini mwanadamu, mtegemee Mungu. Hebu unasema mchungaji, lakini mambo ambayo wanasema watayafichua ni ya kweli, nilikosea. Nataka nikwambie ni kweli umekosea, lakini iangalie vizuri Zaburi ya 23 inasema hakika wema na fadhili. Unajua, mwambie Mungu ni kweli nimekosea kabisa, naomba upendeleo wako hapa. Mungu atakwambia nitakufunika tu, ila usirudie tena.
Somo la leo lina kichwa kinachosema hatari ya siku za mwisho. Hatari ya siku za mwisho. Sijui kama mnanisikia vizuri. Kama unanisikia nipungie mkono. Mshike mkono jirani yako. Mwambie hatari ya siku za mwisho. Hii ni hatari ya siku za mwisho. Wakati ninapambana ndani ya nafsi yangu ya kwamba leo niseme nini, nilijaribu kumuuliza Mungu mara kadhaa, na kile ambacho Mungu alikuwa anakileta kilikuwa kinapingana na ninachokitaka. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukitaka ujue hili, kuna kitabu ambacho kinatoka hivi karibuni, mwezi wa 7 itakuwa kimetoka, kati ya vitabu ambavyo nimeandika. Kitabu hiki kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Kuna wakati unaweza ukagombana na Mungu, na kama huwezi kusikia Mungu anavyoongea, unaweza ukafikiri ni fikra zako, kumbe ni Mungu anayesema. Kwa mgogoro ulikuwa ni mkubwa ndani yangu. Niko njiani, naendesha gari, nakuja, naendelea kupambana ndani yangu. Naambia Mungu, lakini mimi nataka hivi, na yeye anasema na mimi nataka useme hivi. Basi mpaka mwisho. Na sababu ya kukataa somo hili ambalo nakwenda kufundisha leo ilikuwa ni kwa sababu nimelifundisha kwenye Dodoma Net Event kwa dakika 20. Lakini Mungu anaendelea kusitiza, hukusema ninavyotaka, kaliseme tena. Sasa lina nini hata mimi sijui. Tulikuwa tunaongea hapo ndani na marafiki hapo, nafikiri ni mzee huyu na mwingine nani yule aliyekuwa ananiambia amesikiliza somo la nguvu ya damu ya Yesu. Yuko wapi yule mzee? Huyu hapa. Tulikuwa tunaongea hapo ndani. Ananiambia nimesikiliza somo lako la nguvu ya damu, nimeendelea kubarikiwa. Sasa nikamwambia hata mimi mwenyewe huwa nalisikiliza ninabarikiwa. Sasa ni ngumu kwa mtu kusema umehubiri wewe alafu ulisikilize tena wewe ubarikiwe. Kuna hiki ambacho watu hawajui. Hata mimi nikifundisha sio mimi, na mimi ninasikiliza kama wewe. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani hata mimi nikiwa nasikiliza na mimi nasema, ha, kumbe ina maana hii. Sasa unaweza ukasema huyu jamaa anatufanyia usanii. Sio mimi, hata mimi nafundishwa kama wewe. Yaani ikafikia siku ambapo nitakuwa ninayafahamu ninayoyafundisha, itakuwa ni mimi na sio Roho. Aingie akilini vizuri. Yaani ni mpaka na mimi nichanganyikiwe ninachokisema, ndipo anakuwa Roho, Mbaga anakaa pembeni. Ili na mimi nimuulize Roho, hivi pale wakati unaongea pale Temeke ulikuwa unamaanisha nini? Na yeye aanze kuniambia nilikuwa namaanisha hivi, namaanisha hivi, namaanisha hivi. Nasema Roho Mtakatifu ana mkate kwa ajili yako kwamba hata mimi ninaushangaa. Haleluya. Haleluya. Na natangulia kusema haya kwa sababu siku ya leo kuna vitu vikubwa sana vinakwenda kutokea. Ni vikubwa mno kiasi kwamba usipojua ni yeye unaweza ukaniangalia mimi, na mimi sitaki uniangalie mimi, nataka umwangalie yeye anayekwenda kufanya vitu leo ambavyo hata mimi nayeongea nashangaa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tulikuwa na Manase kwenye tukio moja ambalo hata mimi nilishangaa. Baada ile tukio nikawa naliangalia kwenye video, ndio amenipa juzi ile video. Nikawa naiangalia nasema hivi, Mungu ulikuwa unafanya nini pale? Hata mimi nilikuwa sijui. Ni tukio la mgonjwa mahututi ambaye alikuwa hajifahamu kabisa. Amebebwa na ambulance. Tukaomba ndani ya dakika 5 akanyanyuka. Less than 5 minutes. Sio dakika 5, ni chini ya dakika 5. Yaani wakati naangalia ile video na mimi nimekaa pembeni naiangalia na nasema hivi Mungu ulikuwa unafanya nini? Hata mimi sijui. Na leo kuna kitu Mungu anakwenda kufanya hata mimi sijui. Ila wewe jiandae. Mungu atusaidie sana. Fungua kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili. Sura ya ngapi nimesema? Sura ya 3 fungu la ngapi?
Hujasema.
Tuko sawa. Fungu la kwanza. Fungu la kwanza. Sikiliza. Lakini ufahamu neno hili. Timotheo wa ngapi?
Pili.
Wa pili sura ya ngapi?
Ya 3.
Lakini ufahamu neno hili. Neno gani? Anasema ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Tutazijuaje? Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Siku za hatari. Naomba unitazame vizuri sasa. Watu watakuwa wenye kufanya nini? Hiyo ndio kitu cha kwanza, wenye kujipenda wenyewe. Sasa hivi ukitazama kwa haraka hii dunia yetu ilivyo, kama kuna kitu kinaongoza ni kujipenda wenyewe. Hata katika ibada watu wanajipenda wenyewe. Hata kwenye mambo ya kiroho watu wanajipenda wenyewe. Umepata siti, umekaa hapa, na ikatokea umetoka nje kwenda hiyo hiyo, alafu unarudi unakuta siti yako imechukuliwa na mtu mwingine. Si lazima umwambie ondoka kwenye kiti, lakini jicho utakalompiga linatosha kumwambia ondoka. Kuna macho na macho. Huwa nawasimulia sana stori yangu mimi. Niliwahi kupigwa jicho na baba, nikanawa nusu mikono. Maana tulikatazwa hakuna kula kwa watu ovyo. Baba ndipo ametoka huko, yuko likizo. Kwa hiyo tunaenda naye kusalimia ndugu, akaenda kwa shangazi yake, nikamwona yeye ananawa, nikajua basi hapa si ni kwa shangazi ya baba, kwa hiyo na mimi naweza nikanawa. Kwa hiyo wakati baba amenawa na mimi nikanawa. Ile nimenawa tu sijafika hata mkono mzima, kuna jicho alinipiga nikanawa nusu, nikamwambia nimeshiba. Jicho na jicho. Sikiliza, kama kuna kitu cha hatari ni ubinafsi. Nisikilize na kusogelea kidogo. Hii kama imetawala moyo wako, usitafute kuambiwa maneno laini. Nenda kwa Yesu, mwambie straight, iko ndani yangu, ng'oa unisaidie, maana hii ni hatari. Kujipenda, watu wanajipenda wenyewe, watu wanapenda kusifiwa. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa anasema fulani asipoonekana kwenye magazeti kwa wiki moja anaugua, hasikii raha. Unisamee maana naongea alafu kesho naondoka. Kuna watu, mchungaji, kama hutawatambulisha watakununia mwezi mzima. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Siku za mwisho, nyakati za hatari, watu wenye kujipenda wenyewe. Alafu anasema wenye kupenda fedha. Sikiliza nikwambie, fedha si halisi. Fedha ni mtazamo.
Bado hatujaelewana. Kwenye akaunti yako fikiria pesa iliyo kwenye akaunti yako. Sawa? Najua kuna watu wananitazama sema mchungaji unisamehe, ya kwangu imeanza kusoma zero. Angalia kwenye akaunti yako. Kiwango kilichopo kwenye akaunti, iwe ni M-Pesa, iwe ni Tigo Pesa, iwe ni vyovyote. Nenda katazame, angalia salio, lile salio lako. Angalia unacholetewa pale na ile message. Ni namba. Angalia unapomhamishia mtu fedha, hakuna noti inayotoka kwenye simu yako inaenda kwenye sehemu nyingine. Kinachohama ni namba. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana vizuri, lakini nataka twende zaidi ili tuelewe siku za mwisho zilivyo. Ni namba ndio inayohama. Sasa sikia. Jamii imedanganywa na inatawaliwa ubongo wake. Na hii nimeipigia kelele napoongea, kwa sababu kutawaliwa ubongo ni kati ya vitu hatari kuliko vyote. Yaani kuna watu wachache duniani ambao wanaamua ubongo wako uendeshwe kwa namna gani, na wanachokiamua hicho ndicho kinachukuliwa na jamii, kiasi kwamba jamii inabebwa bila kujua. Nitazame mfano wangu naotoa. Hapa tuna kitu cha juu hiki hapa, kifunikio. Tuko sawa? Naongea na watu au na binadamu? Hapa chini tuna sehemu inayofuata. Kati ya hii na hii inayofuata, ipi ndefu kuliko mwenzake? Ya juu au ya chini? Sijui naongea na watu au na binadamu. Ipi ndefu kuliko mwenzake, ya juu au ya chini? Labda ningetoa mfano leo, ningesimama na Baraka yule Tolu. Si mnamfahamu Baraka yule niliyekuwa naye juzi? Ningekuwa naye hapa nikasimama naye, ambaye Pastor Marekana mwenyewe anamfika hapa. Sasa mimi nitamfika wapi? Ndio ningetolea mfano huo ungenielewa. Sasa sikiliza vizuri. Hii sehemu ya juu tuite lugha ya mkoloni conscious au inayojitambua. Hii sehemu ya chini tuite subconscious au akili ya chini. Katika maisha yako 95% ya vitu unavyofanya vinatengenezwa na subconscious. 5% tu ndiyo conscious, akili ya juu. Sikia. Ndio maana watu wa television hawako busy na hii subconscious yako kwa sasa. Wanadili na conscious yako ili ukiona kitu ukipuuze. Ukikipuuza kinahifadhiwa kwenye subconscious, kitakuja kukuendesha baadaye bila kujua. Kama unanielewa nipungie mkono. Kama unasema bado, punga mkono nikusaidie. Asante. Mzee Mapunda. Akasimama kijana hapa kuhubiri, au mzee wa kanisa akahubiri. Hajavaa tai, amevaa t-shirt. Hubiri lake lina kasoro gani? Yaani mmenielewa eh? Amekuja na nini? Na t-shirt. Akaanza kuhubiri. Itaingia akilini kweli? Si utakuwa na? Lakini akija amevaa tai na koti, tunapiga nini? Eh? Tuko sawa eh? Ni kwa sababu hilo tukio tulizoea kuona kila anayehubiri lazima awe na tai na koti. Ikarekodiwa kwenye subconscious. Subconscious ikasema upako unaongezwa na tai na koti. Nipungie mkono kama wanaanza kunielewa. Aha. Naanza kuonyesha jinsi watu wanavyokutawala ubongo nyakati za mwisho hizo. Nilienda nchini Marekani, kuna watu fulani hivi wanaitwa Watamil, wana kanisa lao. Ikatokea nimekaribishwa pale usiku, walikuwa na kipindi cha maombi. Wakaniambia njoo utufundishe siri ya maombi. Kwa nilivyoingia kwenye hili kundi, cha kwanza kabisa nilikuwa nimevaa t-shirt, nikamwambia naomba niende kuvaa vizuri. Wakaniambia kwani umevaa vibaya? Nikamwambia nimevaa t-shirt. Wakaniambia hamna shida, njoo. Njoo tu hivyo hivyo, hakuna tabu. Nikamwambia basi naomba nichomekee angalau kidogo nifunge na mkanda. Akaniambia wewe uko sawa, njoo. Sawa, watu vipi hao? Sasa nawachelewesha, wakanifungulia mlango niingie. Wakati naingia nikashangaa wamekuja akina mama ambao sijui ni mashemasi sijui ni nani.
Wakaja kwenye miguu yangu, wameinama mpaka chini, wananikaribisha, alafu wanabusu miguu. Hiyo video ingekuja Tanzania ikaonekana, wangesema Mbaga ameharibika. Tuliwaambia, angalieni kwa macho yenu. Asa wakati wanashuka mpaka chini hadi nchi, mimi wakati ule nimeshikwa na woga na tetemeka kabisa. Yule mchungaji sasa namwambia waambie waache. Anaambia ukikataa ina maana umekataa heshima wanayokupa. Tumetoka pale wakati wa kupata chakula cha kama kafutari hivi kidogo, maana alikuwa amefunga. Akaja mama mzee pale nilipokuwa nimekaa, akaleta beseni la maji, anambia nikunawishe miguu. Nikamwambia mchungaji, sio meza ya Bwana tafadhali. Mchungaji anambia sikiliza, hii ni heshima, na ukikataa hii heshima ina maana umekataa na kudharau huduma yao. Kwangu mimi huku kwenye akili yangu hiyo subconscious ambayo inanitawala inaniambia hicho kitu anafanyiwa Mungu tu ndiye anayepigiwa magoti. Kumbe wao ina maana tofauti. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, akili yako ya chini imejazwa vitu kupitia television, na mtoto wako anaingiziwa kila siku. Kwa hiyo anakuwa ili kutimiza tulichokisoma, amekaririshwa ya kwamba ili ukubalike katika jamii lazima uwe ni mtu mwenye kitu fulani. Ndio maana hata miziki inayoimbwa ni miziki ya kujitukuza. Mimi superstar, mimi, mimi, mimi nikisimama, mimi, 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 mimi ndio imejaa. Na mtoto anakuwa akiwa na mimi, anaingia mtaani akiwa na mimi, anasoma akiwa na mimi, anayefaulu na kupata A ndiye anayesifiwa. Kwa hiyo fulani anafanya vizuri, mtoto anatamani kuwa mimi, anasahau ya kwamba hata wewe ni shahidi kwamba wote waliokuwa wanapata A, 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 A wamekuja kuajiriwa na B. Inaingia akilini vizuri? Unajua majamaa yenye B uzuri wao ni nini? Hayaogopi kuwekeza. Majamaa yenye A yana analyze kila kitu. Wanakuambia lazima tufanye upembuzi yakinifu, tuone hii biashara itatiki. Majamaa ya B yalishaanza kuandaliwa tangu yakiwa form 2. Lenyewe linajiamini la B, la lina C zake 3. Limesemwa mpaka imeshindikana, limekuwa sugu la kusemwa. Kwa hiyo haliogopi mtu, haliongozwi na maoni ya watu, lenyewe lilishaamua kujiongoza lenyewe, maana hata likazane kiasi gani linaishia B. Kwa hiyo likiamua kuwekeza kwenye biashara linawekeza tu, na si kwamba haliingia hasara, linaingia. Kwa sababu lenyewe ndio bosi mwenyewe, linaingia hasara, linajifariji lenyewe, maana linakumbuka liliwahi kupata C mara 3, likakazana likapata B+, halikuendelea. Linasema nitarudia tena. Mungu atusaidie sana. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, siku za mwisho watu wana hatari ya kujisifu, watu wana hatari ya kujipenda wenyewe, watu wana hatari ya kupenda mambo ambayo yanawainua wao. Ni wachache katika siku za mwisho ambao utawasikia wanasema mwenzangu kwanza, mimi baadaye. Sijui wewe ni mmoja wapo au la. Angalia kwenye daladala barabarani, angalia tu, unachomoka na gari lako, kuna mtu anataka kupenya, kuna mtu anataka kupenya. Dar es Salaam nimetoka kama miaka miwili, na mimi subconscious yangu sasa hivi iko Dodoma zaidi. Kwa hiyo jana nikawa naingia hapa mjini hapa, nikaona watu wanapita, watu wanapita. Yaani niko hivi sehemu ya kuingia, mimi nawapisha tu wapita, maana naona ana tabu napisha. Nikasikia jamaa mmoja wa daladala akani overtake sharp, akaja akashusha kioo. Akaniambia, mtumishi, kaa hapo hapo.
Kwa lugha rahisi utafika kesho. Wanafunzi wa Yesu siku moja wakamuuliza Yesu, akamwambia, hivi ujio wako tutajuaje kwamba wewe unakuja? Yesu akawatajia mengi mengi mengi. Lakini leo nakwenda kuambia kitu ambacho katika dalili za siku za mwisho huwa hakisemwi. Na Yesu amekisema kwenye Mathayo sura 24. Lakini tunaruka, tunaongea vitu vingine, vita na matetesi ya vita, kutakuwa na magonjwa, vyote tunavisema, vyote manabii wa uongo wataibuka, tunasema vyote tunasema. Lakini nilikuja kushtuka, hili fungu moja halijasemwa mara nyingi. Na leo ulisikilize vizuri, maana utashtuka kilichoko ndani yake. Sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo fungu la 36. Kama umefika hapo sema amina. Jamani, hadi Mathayo nayo mnachelewa. Ha? Mathayo. Unachelewa Mathayo. Kuna vitabu ukichelewa njoo tukuombee. Mwanzo, Ufunuo, Mathayo. Uje tukuombee maana una tatizo serious. Umefika sura ya 24 mstari wa 36 mpaka 39. Sikiliza. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika. 38 izingatie vizuri. Watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wangapi? Ikawachukua wangapi? Wote. Yesu anasema mnatamani kujua saa, mnatamani kujua siku ya ujio wangu. Wakasema ndio tunatamani. Anasema hiyo siku ni fumbo, ni siri, lakini pamoja na yote niliyowaambia, angalieni siku za Nuhu kabla ya gharika ilikuwaje. Mkiona vile vitu vimejirudia, mjue saa ya ujio wangu imefika. Siku za Nuhu zilikuwaje? Nitaongea kwa haraka haraka. Wewe kazi yako itakuwa ni kuandika, nitakupatia mafungu. Namba 1, watu walikuwa na akili sana, smart. Sasa hivi hakuna watu wenye akili sana kama wakati ule. Nitakupa ushahidi. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 fungu la 4. Nasoma kwa haraka ili wewe uandike, alafu utaisoma vizuri kule nyumbani. Sikiliza. Fungu la 4, Mwanzo 6. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Nitazame. Kuna makundi kadhaa kwenye Biblia ya majitu ambayo yanatajwa. Kundi la kwanza ni Manefili. Kundi la pili ni Warefai. Kundi la tatu ni wana wa Anaki. Hawa wote walikuwa ni majitu. Sitaki kuleta ubishi wa kithiolojia kwa sababu kuna mjadala mkubwa kwenye theolojia. Kundi la kwanza linasema majitu haya yanatokana na mwingiliano kati ya malaika walioasi na mabinti wa kibinadamu wakazaliwa majitu. Hilo kundi tuliache pembeni. Kundi la pili linasema hapana, ni majitu tu yaliyotokea ambayo ni makubwa kwa umbo, yalikuwa yanatisha, yalitokana na nini sisi hatujui. Kundi la tatu linasema ni majitu makubwa kiroho, sio kimwili. Lakini Wanaochunguza masuala ya kale wanasema teknolojia ya kipindi cha nyuma ni kubwa kuliko ya sasa, na wanaishangaa kila siku. Mfano, tunajisifia sana leo, lakini maandishi yetu tukitunza vizuri ni kwenye karatasi. Wenzetu wa zamani walitunza kwenye mawe, mpaka leo yanaonekana. Lakini mara tu baada ya gharika, ambapo akili zimeshuka kidogo, walitengeneza mnara ambao nimekuwa nikiusemea sana, mnara wa Babeli, ambao ndio mnara pekee ambao Mungu alifunga safari kuja kuuchunguza. Hakuna mnara mwingine ambao Mungu amekuja kuuchunguza mpaka leo. Unasema sikuelewi mchungaji. Kausome vizuri ule mnara wa Babeli. Ulijengwa na ndume moja inaitwa Nimrod, jamaa jeusi la Afrika, lakini lilikuwa na utaalamu wa engineering hata kizazi hiki hakuna. Tembea kidogo, nenda Dubai, nenda Marekani, angalia yale majengo marefu. Ukiwa huko chini kwenye yale majengo, ukiangalia juu utaona kana kwamba yanafanya nini? Sio kwamba yana swing, ila macho yako yamefika mwisho wa kunukuu. Lakini na ujuzi wote huu Mungu hajafunga safari kuja kuchungulia. Ila hizi ndume zilipojenga, Mungu anakiri yeye mwenyewe. Maana kila wakati analetewa taarifa na malaika watazamaji, wanaitwa watchers. Kila wakati wanakuja naambia Mungu, wewe uliye hai, uliyeko, utakaye kuweko. Binadamu wanajenga mnara, wasipozuiliwa wanafika. Mungu akaendelea kupotezea, akapotezea. Siku zikaenda, taarifa nyingine ikaja, kuna kitu kinajengwa hapo baba, si cha kawaida, usipoingilia kati hii habari sio ndogo. Mungu akapotezea, akaletewa ujumbe tena. Biblia inasema Mungu akasema, na tuende tukaone ya kwamba hili ninaloambiwa ni kweli. Biblia inasema naye Mungu akafunga safari, akafika mpaka pale. Biblia yenyewe inaandika kabisa, inasema Mungu akakiri, akasema hivi, tazama watu hao wana lugha moja na nia yao ni moja, na hili wanalolikusudia wasipozuiliwa litakuwa. Kitu gani? Wanasema tujenge mnara, tujenge jina na tumfikie Mungu, maana huyu Mungu tumemshtukia. Kama alipiga gharika, huenda akaleta gharika nyingine. Awamu hii akileta gharika, tuko na yeye. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda Mungu angechelewa, angekuta ndume zinaezeka chini ya miguu, zinagonga bati pa pa pa, na yeye anauliza, nani anayenisumbua kwenye miguu? Malaika anambia ni zile ndume tulikuambia zinakuja, zimefika. Unasema pastor, utaniambiaje kwamba teknolojia wakati ule ilikuwa ni kubwa sana? Mainjinia wa zama hizo waliweza kujenga kiasi hicho. Ngoja nikudokeze nyingine. Leo hii mpaka tuone sayari. Kwanza mimi nikiwa darasa la 6 nilifundishwa sayari ziko 9. Hawa jamaa wamekaa kikao, kuna sayari moja wameitoa kwenye kundi la sayari, sio ni Pluto kama sijakosea. Lakini mpaka kuziona wana madarubini makubwa huenda kuliko hata hili jengo. Na wanasema tumeendelea kugundua sayari kila kukicha. Na kuna eneo moja ambalo linaitwa Nibiru. Wanasema tunachanganyikiwa, hili eneo linaonekana kana kwamba kuna viumbe wanaishi humo. Na wanasema hao viumbe tunahisi. Kumbuka siongei mambo ya dini hapa, hii ni sayansi. Wanasema tunahisi wakati wa gharika kuna viumbe walitoroka hapa. Ngoma ilikuwa nzito kweli kweli hapa, wakaenda Nibiru. Na kitabu cha Patriarchs and Prophets kinasema gharika ilikuwa ni tishio kiasi kwamba hata shetani mwenyewe Alikuwa na mashaka na usalama wake. Na shetani ana roho ngumu, ila ile ngoma ilivyopiga akajibana mahali akasema, na mimi napona kweli hapa. Anasikiliza. Zamani, miaka ya BC, kabla ya Musa, watu kama akina mzee Ayubu. Unajua kitabu cha Ayubu kimeandikwa na Musa na inasemekana historia yake ni ya kabla ya Musa. Wanajua sayari kwa majina yao. Kitabu cha Ayubu kinataja Orion. Kinasema kuna sayari ya Orion, hiyo ambayo tunaita nyota sisi, lakini ina mdahalo mkubwa, tuite nyota, tuite sayari. Ayubu anataja nyota ambazo tukiziangalia juu zina umbo kama dubu. AY. Ukitazama hivi kabisa zile nyota zimepangwa, unaona kama dubu anayetembea namna hii. Ayubu anazitaja. Kwa lugha nyingine, majamaa ya kale yalikuwa na uwezo wa kuangalia tu juu namna hii. Wewe unatumia darubini, yenyewe anaangalia tena kwambia Jupiter ile, Venus ile. Wewe mpaka uwe na vyombo. Haya majamaa yalikuwa na ranch, walikuwa na ujuzi uliopitiliza. Biblia inasema mkiona mambo yamejirudia kama yale, mjue saa na siku ya ujio wa Yesu Kristo umefika. Leo hii unaongelea 3G, unaongelea 4G, wenzako wanaongelea 5G. Tena kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, ukiona teknolojia imekuwa released, imeruhusiwa raia kutumia, ujue majeshi ya Marekani wako mbali kuliko wewe. Kwa hiyo unapoongelea 5G, 4G, huenda wenzako wako 7G. Ndio maana unasikia wale watu wanasema tutakimbia, tutaenda maporini. Kwa taarifa yako, kila pori lipo kwenye kiganja. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Sasa ngoja nikwambie kidogo hii. Sikiliza, sikiliza hii ikusaidie. Wanabiolojia wote walioko hapa na wanaonisikiliza wanakiri ya kwamba huwezi kuchukua mbegu ya mjusi ukachukua na mbegu ya kuku ukatoa kiumbe. Wanakuambia haiwezekani. Kwa nini? Wanakuambia haziendi, hazimachi. Lakini unaweza ukachukua ukachanganya mbegu ya kondoo na mbegu ya mbuzi ukatoa kiumbe fulani. Watafiti wa kale wanasema majamaa ya wakati wa gharika hapo nyuma yalikuwa na uwezo wa kuchanganya mbegu ya mjusi na akachukua na mbegu nyingine, hata kama ni ya kondoo au ya kuku, akatoa kiumbe. Najua mwanasayansi unanitazama unaweza kusema hicho kitu hakiwezekani. Kaa mkao mzuri nikuthibitishie. Nenda kaangalie, kasome vitabu. Kuna kitu kinaitwa amalgamation. Mnaosoma Patriarchs and Prophets imeelezwa ndani yake. Walichanganya wakatoa viumbe vya ajabu. Inasemekana, ninukuu vizuri, nimesemaje? Dinosaur ni mojawapo ya mchanganyo huo. Dinosaur ni mdudu gani? Dinosaur wa kawaida sana. Walivyomwangalia watu wa kale wanasema, au wanaochunguza mambo ya kale, mlo wake kwa siku moja ni tembo mmoja. Sasa akiingia humu ndani, maana akiwa hapo juu urefu wake anafika pale mwisho wa kanisa letu hapo kwenye hiyo, na anaweza tu akapiga namna hiyo akavunja akadubwasha. Alafu unamkimbia dinosaur, unaenda wapi? Unasema nakimbia, utafika wapi? Inasemekana mojawapo ya sababu za gharika ilikuwa kuangamiza mbegu zote ambazo hazikuwa original za kimungu, ili zimalizwe kabisa, ziishe kabisa, ili Mungu aanze na mfumo mpya kabisa. Sayansi ya jamaa ilikuwa mbali. Haya majamaa yalikuwa na mauaji, walikuwa yanaua. Biblia inasema wakajaza dunia kwa dhuluma na umwagaji wa damu.
Yalifikia kiwango ambapo likisikia tu kuona moyo unadunda kiasi gani ndani, anakukamata huyu giant, anakuchana tu, anaambia mwenzake angalia moyo unavyodunda ndani yake. Damu ilimwagika. Nilikuwa naangalia takwimu za damu inayomwagika leo, nilitishika kidogo kwa leo. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Mimba milioni 50 hutolewa duniani kila mwaka. Hii ni sawa na watoto ambao hawajazaliwa waliouawa wakiwa tumboni 137,000 kwa siku. Najua naongea kitu ambacho kinakutonesha. Kaa vizuri utoneshwe ili upone. Haleluya. Mimba ikianza kutungwa tumboni, ule ni uhai tayari. Achana theory ambazo wanakuambia ya kwamba ule sio uhai. Hakuna, ule ni uhai tayari. Watu leo wanadai haki za kuruhusiwa kutoa mimba. Dunia imefikia kiwango ambapo utoaji wa mimba ni kitu cha kawaida. Watoto tusiite mimba sasa, tuite kitu gani? Watoto 137,000 wanakatishwa uhai kila siku. Sasa nikudokeze hili, sikiliza. Miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito, we mama, ni miezi ya kutengeneza mtoto atakavyokuwa maisha yake yote. Ndio maana daktari yeyote atakwambia mimba ikiwa na miezi mitatu ya kwanza, tafadhali sana usitumie dawa yoyote bila kumuuliza daktari, kwa sababu ndio panaundwa, ndio uundaji unatokea, ndipo anatengenezwa anavyotakiwa kuwa. Ukivuruga miezi mitatu ya kwanza, ukaanza kutumia dawa bila kuelekezwa na daktari, ikavuruga ile miezi mitatu ya kwanza, unaweza ukazaa mtoto ambaye ana mtindio wa ubongo, mlemavu, ana shida mbalimbali kwa sababu ya miezi mitatu ya kwanza. Na ni hivi, kwa taarifa yako, miezi hii mitatu ya kwanza, hata kama ni wiki moja, hata kama ni wiki mbili, nenda kamulike tumbo lako, kama itaonekana vizuri. Ikitolewa ukaiona kwa macho ni damu, na kama ni damu tayari kuna uhai ndani yake. Ndio maana utoaji wa mimba ni uuaji wa mtoto. Kama umenielewa nipungie mkono. Najua naongea na mtu ananisikiliza ambaye anasema, mchungaji, unanitonesha kidonda, nilishasahau. Najua nilipitia hali kama hiyo, na mimi nataka nikupe habari njema. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili akusamehe dhambi hiyo, uanze maisha upya. Usishikiliwe na historia iliyopita, usikumbuke aliyopita. Tazama Kristo aliyemwaga damu kwa ajili yako msalabani. Yeye anakusamehe bila kukuuliza maswali. Yeye ukienda kwake hakuambii ulitoa mimba ngapi, anakuambia umekuja. Ukisema ndio, anasema njoo mwanangu na kuosha, anza upya. Naongea na akina mama, nisikilize kidogo. Najua hii ni chungu, lakini imeze kama ilivyo. Binti yako amekuja kabisa, ni mjamzito, na alikuwa form 2, alikuwa form 3. Acha kumfokea huyu binti, mpongeze. Na ipozi iliingie, angetoa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Angetoa hiyo mimba, na ujui anayemtoa ni nani, ujui. Na hii nalisema sana, kitendo kilicholeteleza mimba ni haramu, lakini mtoto ni halali. Haleluya. Kitendo ni nini? Lakini mtoto. Je, Mariamu angetoa ile mimba? Ha? Mariamu angetoa mimba, ungeokolewa wewe?
Unachukua tu rahisi ukisoma tu Yusufu akaambiwa, Yusufu yakukute ndipo utaelewa. Una mchumba wako na umetii amri ya Mungu, hamjasogeleana, mkihitaji kuongea mpaka shemasi awepo. Alafu unaenda kumsalimia, unaanza kumuona akisikia vitunguu anatapika. Vipi? Anakuambia mimi mjamzito. Nani amekupa hiyo mimba? Roho Mtakatifu. Ha? Mlikutana wapi? Ha, wakati naosha vyombo malaika alinitokea. Acha usanii. Naongea na watu kuna kitu kinatokea sasa hivi. Nasikiliza, nisikilize vizuri. Huwezi kuelewa. Kuna mtu leo hii anasikiliza mahubiri haya, alikuwa na plani hii ninayoisema. Nisikilize, naongea na wewe, usitoe hiyo mimba. Hujui una nini ndani yako. Gangamala hivyo hivyo, pambana hadi kieleweke. Eti unaogopa kusemwa. Hata kama usipozini utasemwa tu. Utasemwa tu. Mnione hapa nilivyo, mniache. Nimesemwa mpaka nimekuwa Concord. Ukijidai unataka kuwa mwema sana ili wasikuseme, watakusema tu. Nisikilize. Huelewi ulichokibeba ni nini. Nataka nikwambie, hakuna mtoto anayekuja duniani kama Mungu hajapiga tiki. Sema pastor, mpaka wanaobakwa ndio. Kwani ni watu wangapi wapo kwenye ndoa halali na hawapati watoto? Acha usanii wewe. Hujui ulichokibeba ndani yako. Huelewi kwa nini Mungu ameruhusu mimba ishike. Nimesema hivi, kitendo cha zinaa ni haramu, lakini mimba ilivyotunga mtoto huyo ni halali. Acha azaliwe, usimkatishe uhai wake. Mchungaji, lakini mama yangu hatanielewa, walinilipia ada na kila kitu, sasa mimi itakuwaje? Nisikilize, sikiliza vizuri. Hata wewe hujui ulizaliwaje, muulize mama yako vizuri kama atakuwa mkweli. Kumwaga damu inakuwa ni kawaida kawaida. Kuna video moja imesambaa na wataalamu wameshachukua hatua za kisheria, ambao mlisikia BBC walisema sana, ya watu waliokamatwa, wamama wawili na watoto wawili wakapigwa risasi na wanajeshi. Ile video ilivyotumwa nilishindwa kuiangalia. Wakati wanaanza tu kuelezea kwamba ndio ile video yenyewe, nikadelete haraka sana, sitaki kuiona. Madai ni kwamba eti wanasema hii familia inaonekana ina uhusiano na Boko Haram. Ndio, sijui. Swali langu linakuja hivi. Watoto wa miaka 14, 13, miaka 7 ambao walifungwa vitambaa, wakawekwa mbele na askari, wakapigwa risasi 26. Huyu mtoto amekosa nini? Unasema we mchungaji unaongea hivyo kwa sababu si mwanajeshi. Nisikilize. Hatujui kwamba hawa watu ni Boko Haram au sio Boko Haram. Kwa nini? Kuna vitu katika maisha utabambikwa na watu wataamini ni ukweli, hutaweza kujitetea mpaka Yesu aje. Sijui kama unanielewa. Hutaweza. Itafikia kiwango wewe mwenyewe utasema tu, Mungu ndiye unayeelewa ukweli, niache nisonge mbele. Tunajuaje kama hao watu wamebambikiwa kesi? Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, hii dunia imejaa kumwagika damu ambako hata sisi wa Tanzania hapa hatuwezi kuelewa, ila tukienda kwa wenzetu ndipo utashangaa maisha gani haya. Sikia, hata hapa navyoongea hapa, kuna mtu kabisa anakuja kanisani hana wasiwasi kabisa, lakini leo ana plani kabisa ya kuondoa uhai wa mtu. Kuna mtu ambaye ananisikiliza kwenye mtandao popote pale, unajua kabisa leo usiku wa leo una plani kabisa ya kuondoa uhai wa mtu. Nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho ni cha kuogopa ni damu ya mtu. Haimwagiki bure, Inakuja kudaiwa. Siongee habari ya hukumu ya mwisho. Leo hii Mungu anasema nitadai. Dunia ilijaa dhuluma mpaka Mungu akasema inabidi niingilie kati. Yale majamaa ukubwa wao, hayo majiant. Wewe hapo, wewe ukisimama mbele yake, kwenye Biblia anasema tulijiona nafsi zetu kama vipanzi. Hebu nikupe mfano haraka kabla sijafunga. Sikiliza. Mfano tu haraka haraka. Goliath urefu wake ilikuwa mita 3. Mita ngapi nimesema? Mita 3. Mlinganishe na Mbaga sasa. Kofia yake, kofia ya shaba ilikuwa ni kilogramu 57. Mfuko wa simenti na kilo hiyo ni ndume tu ina. Yaani hana haja ya kukuua, anakuvalisha tu. Unaondoka. Mkuki wake huyo jamaa. Kumbuka naongea Goliath ambaye ni miaka ya baadaye sana. Ina maana nyuma ya hapo yalikuwa ni makubwa zaidi. Kichwa cha mkuki wa Goliath kilikuwa ni kilo 7. Sijasema mti, nimesema nini? Kichwa. Msishangae Sauli akitokeza akilitazama ile jamaa namna hii anarudi. Ndio maana Daudi anapokuja anasema mimi huyu jamaa naweza kumshughulikia. Sauli akamtazama, bwana mdogo, kama mimi nimeshindwa, je wewe? Daudi ikabidi kwa dakika chache ampe introduction Sauli. Akamwambia sikiliza, mimi unavyoniona hivi na size yangu hii mimi nachunga kondoo. Ndio maana hata kwenye listi ya wanajeshi sijatolewa, maana wanajeshi hupimwa kwa urefu. Habari ya kwako. Kwa hiyo hata wakati wanajeshi wanatafutwa mimi sikutajwa. Lakini ni hivi, kwenye kuchunga kondoo huko kuna wakati simba anakuja. Mimi mtumishi wako, sio majigambo yale ya kusema hey, mimi ndio mimi. Mimi mtumwa wako. Sikia maneno haya. Anasema ndipo simba anapokuja, nami namkamata ndevu zake na kumtoa mwanakondoo katika mdomo wa simba. Kwa lugha nyingine, Sauli, tangu uwe mfalme mpaka leo umeua hata nyoka. Wakati anashangaa kajamaa kanaongeza sema, mtumwa wako aliua dubu kwa mikono. Sasa unasemaje? Mungu aliyeniokoa na hawa ndiye Mungu atakayeniokoa na Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Kwa nini? Alijua ni vita ya kiroho na sio ya kimwili. Haleluya. Majiant haya yaliendelea kutokea tena baadaye, lakini yalimalizwa wakati Israeli anaingia Kanaani, akayamaliza, akapiga akayamaliza haya majiant, maana ni mabaya sana, yanavuruga kabisa. Nilikuwa naangalia juzi watafiti wa kale hawa wanaochunguza mambo ya kale wameona baadhi ya mafuvu ya majiant. Iliyonichosha ni hii. Yule bwana wakati anafukua pale chini ili kutengeneza skeleton vizuri aipige picha, akiwa amesimama kwenye bega la giant, anafika hapa kwenye kichwa chake hapa. Hujanielewa? Yaani amesimama hivi hapa. Na huyo mzungu ni mrefu kuliko mimi. Amesimama hapa, amefika kwenye fuvu. Ndipo anapangusa pangusa. Hizo picha nafikiri nimeshaziona. Wengine wakasingiza akasema ni Goliath huyo, tuna ushahidi gani kwamba ni Goliath? Ila ni magiant. Haya majamaa yalifikia kiwango wanamwaga damu mpaka Mungu akasema sasa inabidi niingilie kati. Hata Nuhu anaposema safina inatengenezwa, hakuna aliyemsaidia. Huenda ni watoto wake peke yake anatengeneza, wanamdharau tena wanacheka. Kitu gani unasema? Eti mvua itanyesha. Ni sawa na leo Ukiwaambia watu Yesu anakuja, wanasema tumesikia hizi story sana, kila wakati anakuja, hatujawahi kumuona. Nuhu anatengeneza mpaka anamaliza, Nuhu anatengeneza mpaka anamaliza. Na inawezekana kuna wengine waliosaidia, na hata leo kuna watu wanachangia michango katika kazi ya Mungu, lakini mbinguni hawaendi. Tengeneza anamaliza. Wanyama wakaanza kusikia sauti, ingieni wawili wawili, na wanatii. Wanyama wanatii. Huenda walikuja simba wanne. Nuhu anambia hey. Rudi, rudi, rudi. Unataka wangapi? Wawili wawili. Vinatikisa mkia na wewe. Vinaingia. Vinaingia mpaka ndani. Biblia inasema Mungu akafunga mlango. Kwa nini Mungu alifunga mlango? Ni kwa sababu kama ingekuwa ni Nuhu amefunga, ingefikia saa Nuhu asikie mkwe wake ana baba mkwe, tulisema hii kitu sio kweli, tumegundua ni kweli, fungua. Huenda angefungua. Mungu akaufunga mwenyewe, ili yeye ndiye ambaye anajua namna ya kuufunga. Nikatazama fungu la Ufunuo, anasema tazama mimi ninaweza kuufunga mlango, hakuna awezaye kuufungua, na mimi nikiufungua hakuna ambaye anaweza kuufunga. Nina habari njema kwako, Bwana akikufungulia mlango hakuna anayeweza kuufunga. Bwana akifunga mlango hakuna anayeweza kuufungua. Usitishiwe na barua ya tahadhari kazini. Onyo, relax. Acha Bwana afungue mlango. Acha Bwana aufunge mlango. Akafunga. Nilikuwa nasoma mtu mmoja anaitwa Josephus. Anasema inasemekana, zingatia sentensi zangu za inasemekana, walifunga watoto wao watu wengine kwa wanyama warefu kama twiga, ili ikiwezekana wasimezwe na maji. Wengine wakapanda juu ya miti mirefu na yenyewe ikachukuliwa. Patriarchs and Prophets inasema maji yalifumuka kutoka chini, maji ya chini na maji ya juu yakaungana. Hapo ndani kulikuwa na mtikisiko mkubwa sana. Ile safina ni kana kwamba unadhani kama itadondoka, lakini bado wako mle ndani wameshikilia. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Nisikilize rafiki yangu, kuwa ndani ya Yesu haina maana hutapata misukosuko. Misukosuko itakuja, lakini endelea kushikilia. Utasikia upepo unapiga upande huu, ndoa yako kana kwamba inaanguka kabisa. Uliowategemea mashoga ulikuwa unawapa siri zako, ndio amekufunua. Unasema Mungu, hata kanisa ninaacha. Anakuambia shikilia hapo hapo. Sikia, Nuhu yuko mle ndani. Jamaa wanamwambia tulidhani unatania, lakini sasa kweli imekuwa, tufungulie Nuhu. Nataka nikwambie rafiki yangu uliyoko hapa, saa yaja. Dunia hii unaiona vitu vyake vizuri namna hii, magari makubwa, ndege kubwa, kila aina ya vitu tunavyoviona, mali zote, saa yaja, vyote vinakwenda kuisha. Sasa hivi nikiongea unaweza ukaona kama ni story ya viongozi wa dini wanatuambia hivi ili tuogope. Nikwambie hii kitu ni kweli na inakuja hivi karibuni. Kuna vitu vinatokea, watu wanajiuliza maswali, hawana majibu kabisa. Kila unachokiona ni tahadhari, ni onyo. Kaa sawa. Hukumu ya dunia hii ni kweli na wokovu ni kweli. Chagua wokovu leo. Haleluya, haleluya. Usisubirie mpaka uone kila kitu. Wakati nasoma hii nikagundua kwamba kumbe watu waliona mvua ilikuja ghafla. Ina maana gani? Hata hukumu itakuja namna gani? Kwa nini anasema watakuwa kila na kunywa? Maana yake maisha yataendelea kama kawaida. Unakula, unakunywa, watu wako bize kutafuta pesa, wako bize na kazi zao, ndipo ghafla, saa usioidhani, ghafla utasikia parapanda. Hivi ni helikopta ina ile, unashangaa yanaanza kuja haraka haraka sasa, tetemeko, radi, kila kitu, visiwa vinakimbia haraka sana. Unashangaa kisiwa cha Pemba kinakatiza kona hapo. Milima.
Ndipo nasema hivi, kile walichokuwa wanasema hao Wakristo kumbe ni kweli. Nataka nikwambie rafiki yangu uliyeko hapa na unayetazama, dunia inafika ukingoni. Saa ya maamuzi ni leo. Leo hii kuna baadhi ya maeneo ukitamka neno ushoga ni tatizo. Mimi namiliki television ya mtandaoni inaitwa Mahubiri TV. Siku moja nilienda mahala nikafundisha hili somo kwa lugha ya Kiingereza, nikaongelea madhara ya ushoga na adhabu ya Mungu. Baada ya siku 3 nikapata warning strike ya YouTube. Tup. Nikaangalia warning ni ya nini? Kwenye email wananiambia umetumia lugha inayoumiza baadhi ya makundi ya watu, kwa hiyo video yako itafungiwa. Nikajaribu kuappeal kwamba hii video yangu imekuwa na shida gani mpaka inafungiwa. Nikarudiwa tena na ile email kwamba umetumia lugha offensive. Sasa bwana mmoja mtaalamu wa kompyuta akaniambia, mchungaji, ulikosea. Si kwamba YouTube wao wana akili ya kufuatilia kila kinachoongelewa, ila wameseti kuna maneno ukitamka tu ripoti inaenda. Sasa wewe ulikosea, hukutakiwa kusema, ngoja niseme wasije kanifungia na hii ya leo. Anasema wewe ilitakiwa utumie neno hii, watu wanaoana wa jinsia moja, ungepona. Na rafiki yangu yuko Australia sasa hivi ana kesi kubwa baada ya kumchukua mtoto wake na kumfundisha, akamwambia kijana wake, sikiliza, wewe ni mwanaume na mtu yeyote anayekugusa ABC, na hii naongea na wazazi pia, waambieni vijana wenu wa kiume, acheni habari ya kusema hii ni aibu, hatuwezi kuongea. Usipomwambia wewe ataambiwa na wengine, na wale wanamwambia atamwambia vibaya. Kwa hiyo mwambie kabisa ajue. Akamwelekeza, wewe ni mwanaume, mtu asikuguse hapa na hapa na hapa na hapa, usimruhusu. Hata baba yako nikifanya hivi unikatalie. Mtoto akaenda shuleni. Kufika shuleni Australia sasa hivi wameanza ule mtindo ambapo vyoo huruhusiwi tena kuandika mwanamume au mwanamke. Wanasema acha mtu aingie anapojisikia yeye. Kwa hiyo mtoto kwa kuongea tu na wenzake akaongea, akamwambia mwenzake, we mbona unaenda choo cha wanawake? Akamwambia, nini? Mbona unaingia choo cha wasichana? Akasema, kwa nini? Wewe na mimi ni wanaume, twende huko. Yule mtoto akaenda kushtaki kwa mwalimu. Akamwambia fulani ameniita mimi mwanaume. Yule naye akauliza, wewe unamhitaji huyu mwanaume? Mwenzako hataki. Akasema, mimi mbona namuona ni tuko sawa na mimi ni mwanaume. Wewe nani amekuambia wewe ni mwanaume? Sema baba. Ndugu yangu yule akatwangiwa barua ya kumfundisha mtoto vitu ambavyo hapaswi kufundishwa. Nadhani kama sio Jumanne ya wiki ijayo anaenda kuripoti mara ya pili. Sasa nikamwambia ukienda kule itakuwaje? Anasema uniombee kwa sababu laiti ningelijua yatakuwa haya ningetafuta lugha ya kutumia. Nikamwambia sikiliza, acha woga, simama kwa ujasiri, wajibu. Anambia sikiliza, wewe shida huko Tanzania, wewe uelewe kinachoendelea hapa ni kwamba napoendelea na msimamo wangu huu wataninyang'anya mtoto, wataenda kumtunza, serikali itamtunza, na ikimtunza watamfundisha wanayotaka wao. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, dunia hii tunakwenda huko, nisikilize vizuri, upende usipende, itafikia kiwango Mungu atasema yamenifika shingoni, siwezi kuvumilia kuyaona tena, ngoja nisafishe hii dunia nianze upya. Kwa sababu si kwamba Mungu amefumba macho, anaona kila kinachoendelea, naye kuna saa yanamfika hapo atasema nimetosheka, yatosha sasa. Na huko ndiko tunakoenda. Mungu atusaidie sana. Siku hizi rushwa ni kitu cha kawaida. Yaani kama huli rushwa wanakushangaa kabisa kabisa. Wanakushangaa kabisa. Askari barabarani hawaoni aibu.
Kabisa, hawaogopi kabisa. Jana tu mimi nimekamatwa mahala fulani hivi. Nikajieleza vizuri, yule jamaa akagundua kwamba amenionea, hata yeye akajua amenionea kabisa. Alafu Bible yangu hii iko pembeni hapo. Akaniuliza, kwani wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia nafanya kazi ya Mungu. Akasema hata mimi nafanya kazi ya Mungu pia. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Sasa ujue dunia imefika mwisho bila aibu kabisa. Wewe ndio yule nakuona kwenye, ndio wewe? Nikamwambia wapi? Akavuta simu yake, ananiambia sisi video yako nayo hapa ya Nyaya. Nikamwambia ndio mimi. Ah, sawa bwana. Naangalia sana video zako, nikamwambia bwana ubarikiwe. Sasa unaniachaje mtumishi? Ukizingatia mtumishi mwenyewe mpare. Nikamwambia nakuacha kama ifuatavyo. Hii ndio dunia tulionayo. Nisikilize. Kaa vizuri nisikilize. Leo hii nitazame vizuri kwa macho makavu, nitazame usoni kabisa. Leo hii huwezi kuamini hata kiongozi wa dini. Huwezi kuamini. Sikiliza makesi ambayo tunasikia huko, watoto wamelawitiwa. Wanalawitiwa na nani? Amelawitiwa na kiongozi wa dini ambaye tulitaraji ukimwachia mtoto wako unajua mtoto yuko salama. Baadaye ukija kuona story, mambo ambayo mtoto amefanyiwa, nani aliyemfanyia? Unaambia huyu ni pastor, huyu ni padri, huyu ni bishop, huyu ni kiongozi wa dini. Amelawiti mtoto mdogo ambaye ndiye tungemwamini. Nataka nikuambie, katika dunia ya leo, nitazame hivi uniache, siamini mtu yeyote, ninaweka nukta. Usije ukajidai hata kama unasoma Biblia, vitabu vimejaa namna hii. Nitakutazama, nina mwisho wangu wa kukuamini. Kama nimekukwaza unisamehe. Yeye nataka ujue, usije ukaniita mnafiki, ukasema mchungaji Mbaga ameharibika. Mimi ni counselor by professional. Nimeona mengi. Nimekanseli watoto waliofanyiwa vituko. Roho yangu ilikuwa inauma. Kama counselor natakiwa nikiondoka hapo na mimi nitafute sehemu ya kujiosha moyo, maana bila hivyo unapata msongo. Mtoto anakusimulia mambo aliyofanyiwa, unamuuliza nani aliyekufanyia, anakuambia baba mzazi. Unamuuliza baba mzazi, anakuambia ndio. Yuko wapi? Anasema yuko polisi. Baba mzazi. Na baba anaulizwa kwa nini ulifanya hivi? Shetani alinipitia. Anakupitia, mnaenda naye wapi? Dunia imefikia kiwango ambapo mtu anakuja nyumbani kwako kabisa, ni ndugu yako kabisa, lakini huwezi kumlaza kitanda kimoja na watoto wako. Zile habari za kusema nenda ukalale na baba mdogo zimepitwa na wakati. Ngoja nikuambie, ili kama hii inakukwaza lakini itakusaidia mbele ya safari. Straight, mtu anapokuja kwangu tunajadiliana vizuri. Na vyumba viwili vya kulala vimejaa wageni, nitakusaidia kupeleka guest, nitakulipia. Nataka uniambie utakaa siku ngapi, ili nione uwezo wangu upo au haupo. Na unajua kinachotupoza nini? Unafiki utatumaliza. Unamchekea mtu hapa lakini moyoni unaumia, una maswali mengi, una hofu na wanao. Sikiliza, chezea vitu vingine. Kama ni gari yangu choma, unaweza ukachoma, lakini katika vitu ambavyo siwezi kuvumilia nikikuona, namba moja mke wangu, namba mbili watoto. Hatutaelewana. Uchungaji utakaa pembeni, tutasoma Mathayo baadaye. Watoto. Siku moja nipo kwenye kikao, mtoto wangu ametoka shule, gari limemwacha, mtu mmoja amemwona akanipigia simu, nanyanyuka pale. Sasa hiki kikao hiki, nikamwambia sikiliza, kaeni na kikao chenu, mtoto hanunuliwi. Endelea na Sasa ajenda inayofuata ni ya kwako. Nikaambia pause ajenda, weka nyingine. Mkishindwa subirini kesho. Wewe mbona unaondoka? Ambia mtanikalia kikao kesho wakati nimeshaokoa mwanangu, bye bye. Yaani ni bora unijadili kunitoa kwa sababu ya kuokoa mwanangu, maana kujadili madhara yake huwezi kuyalipa. Sikiliza nikwambie, dunia ya leo ni nafuu ukutane na mnyama. Unajua kabisa huyu simba huyu. Mama yangu hapa, mkuu wa shule ya Sabato na mchungaji, wananiambia pastor, tumekupangia utalala sehemu fulani. Nikamwambia mama yangu, sikiliza, mmenipangia nitalala hapo, mimi nitalala sehemu nyingine ninayotaka mimi. Kwa nini mchungaji? Nikamwambia sikiliza, security matters. Hivi ninavyoongea na wewe, hivi ninavyoongea na wewe, nina kesi polisi, hivi ninavyoongea na wewe hapa. Mtu amechukua picha zangu zote kwenye Instagram, zote, na posti zangu zote, akatengeneza account yake, anaita Pastor David Mbags. Na anafollow watu wote walionifollow, ndio anaowafollow hao. Watu kadhaa ndio wakaanza kushtuka, wengine ameshafollow ameanza kuchati nao. Mtu mmoja ndiye akashtuka, yuko Singida na mwingine yuko Mwanza. Huyu wa Singida ni askari, akanitumia message sema, Pastor, una account mbili? Nikamwambia sina. Asema nimedoubt huyu mtu. Ana followers 6. Wewe nakuta una maelfu. Nini kinachoendelea? Akaniambia karipoti polisi haraka sana. Nikaenda kuripoti haraka sana. Na huyu mtu mpaka leo anaendelea bado kufollow watu kwa kutumia jina langu. Hii sio mara ya kwanza, wamefanya hii ni kama mara ya tatu. Tegeta hapo tu hapo. Kuna mtu alikuwa anatumia jina langu kabisa. Piga simu, ndo naitwa Mchungaji Mbaga, njoo nikuombee. Mwisho baada ya maombi anadai na hela. Sasa mtu mmoja akasikia audio yangu moja nikihubiri nikisema maombi karama ya uponyaji ni bure, umepewa bure, toa bure. Akamwambia mtu naomba namba ya huyo mtu. Akampatia namba, nani mshiriki wetu akasema namba ya mchungaji hapa. Ananipigia akaniambia pastor, acha usanii mzee. Nikamwambia vipi? Wewe uliniomba hela kabisa wewe, alafu leo unasema bure. Nikamwambia wapi? Tegeta. Na mimi niliishi Tegeta pia. Mimi unaitwa nani? Sema nikakuomba hela, sema 200,000. Mimi sema mchungaji, nimekupigia nimekuambia acha usanii. Baada ya kuchunguza, wengine mnafahamu wale Born to Praise, kile kikundi, kuna mtu mmoja yuko pale anaitwa Isaac Webi. Baadaye ndio ananiambia pastor, kuna mtu anatumia jina lako na namba yake hata mimi nayo, namtafuta huyo mtu. Siku hizi hata ukiongea na mtu akwambia mimi ni Mbaga, uliza mara mbili mbili, mwambie kwenu wapi. Na uenda anajua, muulize mjomba wako anaitwa nani, anayekaa sehemu fulani. Piga maswali kadhaa matatu manne hivi ndio utaamini. Mungu atusaidie sana. Siku za mwisho. Kama unadhani ya kwamba bado kuna muda wa kucheza na hii dunia, nataka nikwambie haupo. Dunia imefika mwisho. Saa ya wokovu ni leo. Naomba usimame nikwambie kitu kwa umesimama. Simama. Katika uongo wa dunia ni huu anakuambia, ambayo inakuonyesha tumefika mwisho wa dunia. Wakati wa Nuhu, njia pekee ya kuokolewa ilikuwa ni kuingia ndani ya safina. Ndivyo sivyo? Ndio ilikuwa njia pekee. Leo hii njia pekee ya kuokolewa ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Sikia dunia inavyokuambia. Dunia inakuambia unaweza ukapitia njia yoyote, lakini yote inakupeleka wapi? Mbinguni. Sio kweli. Rafiki yangu uliyefika hapa leo, kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, ninakupa ushauri wa bure sasa hivi. Ufanye maamuzi ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dunia hii inakuja kuharibiwa ghafla. Dalili zote zinaonyesha hakuna pa kukwepa.
Nakupa ushauri masaa haya, bila kujali mtu atakwambia nini, bila kujali watu wanaokutazama, fanya maamuzi ya kuokoa maisha yako milele kuliko kuingia kwenye upotevu wa milele. Na kama uko hapa leo katika eneo hili na unasema, mchungaji, nahitaji leo nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa mara ya kwanza, ninakusihi piga hatua uje hapa mbele. Wachungaji wako tayari kupokea, kukushika mkono. Usijali mtu aliyeko pembeni yako, kuwa jasiri, tembea uje hapa mbele, tunakungoja. Huu wito ni kwa ajili yako wewe. Unasema, mchungaji, niko tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba usogee hapa mbele. Na miito miwili, naanza na huu. Kabla sijaufunga huu wito, tembea uje hapa mbele, maana ni kwa ajili yako wewe. Na kama una rafiki yako mahali fulani, msindikize uje naye. Unasema, pasa, nahitaji jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, tunakusubiria wewe. Popote ulipo, najua ndani yako kuna kupambana ndani ya moyo. Shinda roho inayokuambia baki. Wewe njoo hapa mbele katika wito wa kwanza wa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki. Endelea kupita. Kuwa jasiri, njoo. Njoo, kuwa jasiri. Kuwa jasiri, sogea. Usijali mtu atakwambia nini. Sogea. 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 Sogea huko mbele, sogea. Unasema, pastor, najua maisha yangu yaliyopita, lakini naelewa Kristo anaweza kunisaidia nianze ukurasa mpya. Sogea. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu ya nawe
Nawe
ni ita Bwana Yesu sasa naja.
Bwana
Wakati kinanda kinaendelea, naomba unisikilize. Inawezekana katika maisha yako umepitia matendo ambayo umeshindwa kuyaacha, yani addictions. Inaweza ikawa ni pombe, inaweza ikawa ni sigara, inaweza ikawa ni madawa kulevya, inaweza ikawa ni tabia fulani ambayo hata sijaitaja. Lakini unasema leo, Yesu, najitoa kwako, nahitaji unioshe ili niweze kufaa. Naomba utembee uje huku mbele. Haijalishi ni nini, sogea. Sogea huku mbele ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Sasa kuna ambao watabatizwa na kuna ambao hawatabatizwa. Wengine ni kurenew tu maisha yao, sio lazima ubatizwe leo au kesho. Mwingine ni kurenew tu. Njoo, unasema nahitaji ushindi katika hili, sogea. Hivi nilivyo siwezi, hivi nilivyo siwe, maskini na mpungufu,
Maskini na mpungufu,
wewe ndiwe ni tajiri.
wewe
Utajiri Bwana Yesu sasa naja. Mzee Mapunda, naomba utafutie huo wimbo, tuimbe kwa kia juu kidogo, tuimbe kwa utaratibu sasa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naona bado kuna watu wanakuja. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Wewe usiogope, njoo tu. Tutaanza fungu la kwanza kabisa, nitoe hivi nilivyo. Wewe endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Ukipata wimbo tuambie ni namba ngapi. Kama unahitaji ubatizo njoo. Unahitaji Mungu akusaidie kushinda hizo addiction mbalimbali njoo.
Ni namba ngapi tupatie mzee? Namba ngapi hiyo?
140.
Namba 140 kii pande kidogo. Nitwae hivi ni. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja.
Umemwaga damu yako
Damu. Endelea kuja huko nje, endelea kuja.
nawe ulivyo nita Bwana Yesu sasa
Na tusikilizane kidogo hapo, tusikilizane kidogo wakati kinanda kinaendelea.
naja.
Endapo uko hapa unahitaji ubatizo, nyosha mkono wako. Unasema mchungaji, ubatizo ukitokea siku yoyote niko tayari. Nyosha mkono wako kama uko hapa umeshajitoa tayari. Nyosha tu mkono, asante sana. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono, asante sana. Wale wote ambao mnahitaji ubatizo, naomba mje upande wangu wa kulia pale. Pale wakati wimbo unaendelea fungu la pili, kama unahitaji ubatizo njoo hapa kulia kwangu hapo, ukutane na viongozi.
Hivi ulivyo silangu kujiosha roho
Nenda hapo. Kama unataka ubatizo chomoka hapo, elekea hapo. Sogea, tunaenda pale. Kujio. Nenda pale. Kama unataka ubatizo nenda pale.
yangu, nisamehe dhambi zangu
Zangu Bwana Yesu sasa na.
Bwana Yesu sasa naja.
Kabla ya kwenda fungu la tatu, naomba unisikilize. Endapo uko hapa na we ni mgonjwa, una ugonjwa wowote, sogea huku mbele. Sogea tu, piga hatua zako, jiunge na kundi hili hapa tunapoimba fungu linalofuata. Twende.
Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashaka ni Bwana Yesu sasa naja.
Kamwe furaha naja
Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe iwe utaje, e Bwana Yesu sasa naja.
jiri Bwana Yesu. Asante sana, asante sana. Kwa kuwa nafasi yetu haitoshi, hapo ulipofika imetosha, simama.
Hivi
Unaweza ukabaki hapo hapo ulipo.
nilivyo
Tuishie hapo sasa, tunakwenda kuomba. Asante sana. Ikifika saa 10 leo tutakuwa na kipindi maalum tena cha somo, lakini na maombi pia. Sasa hapo ulipo sasa hivi, kama nafasi inaruhusu, piga magoti. Kama hairuhusu, unaruhusiwa kusimama. Usinipite Mwokozi,
nipite Mwokozi,
Chako cha rehema
Kiti chako cha rehema
nakitazama,
nakitazama,
magoti napiga pale,
magoti napiga pale,
nisamehewe.
nisamehewe.
Bwana,
Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine,
oh, naomba unapozuru e Bwana usinipite.
usinipite.
Wakati umefumba macho yako, naomba usikilize hili. Ikiwa kuna ombi kubwa na zito mbele za Mungu, ni ombi ambalo litaombwa kwa imani. Ninakusihi sasa ndani ya moyo wako na kuachia dakika chache, ongea na Mungu, mwambie haja yako. Jirani yako asisikie kile unachokitamka. Usitamke mdomoni, tamka rohoni. Sema na Mungu wako ndani ya moyo wako. Zama hizi ni za hatari. Baba yetu na Mungu mkuu sana, asante maana siku hii ya leo umekubali tuliite jina lako. Umetupa maonyo ya siku za mwisho ya kwamba kwa kweli tunaishi wakati ambao ni wa hatari. Ila tunakutukuza maana safina ya leo ni Yesu Kristo. Kupitia yeye sisi wote tunapata wokovu. Baba, tusaidie sana leo. Tusiwaangalie watu, lakini tukuangalie wewe. Tusiangalie shida zetu, lakini tukuangalie ukiwa msalabani. Ninakutukuza kwa ajili ya watu waliojitoa wakaja hapa mbele. Sikuwaita mimi, ila umewaita wewe. Na kwa sababu wewe ndio umewaita, mjibu kila mmoja sawasawa na utajiri wa fadhili zako. Asante maana waliojitoa ili majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, ndani ya mioyo yao wanapokiri imani ya kupokea wewe, majina yao yanahama kwenye kitabu cha hukumu, yanaingia kwenye kitabu cha uzima. Asante Mfalme kwa ajili ya wote waliojitoa leo, ambao wana changamoto mbalimbali katika maisha yao. Inawezekana ni tabia fulani ambazo wameshindwa kuziacha: matumizi ya madawa kulevya, matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, matumizi ya vitu mbalimbali, hata tabia mbalimbali ambazo zimekamata bongo zao. Nani awezaye kuwatakasa kama sio wewe? Naomba mkono wako usionekana kwa macho ya kibinadamu ukaingie ndani ya ubongo wa kila mmoja, akapokee utakaso, naye akawe ni mshindi kuanzia sasa. Baba, ninakusihi sana, tenda muujiza mkubwa sana kwa kila mtu aliyekuja hapa, asirudi kama alivyokuja, atoke akiwa amebarikiwa. Asante Mfalme wa amani, ninakutukuza maana leo umetufundisha kunyenyekea. Ikiwa kuna mtu anapambana na kiburi ndani yake, kiponde kiburi hicho, akawe mnyenyekevu. Ikiwa kuna mtu anapambana na umimi ndani yake, ponda huo umimi ili ubinafsi uondoke, agape ikatawale maisha yake. Lakini naomba kwa ajili ya wagonjwa Waliokuja leo. Baba, nakusihi, yeyote aliye na maumivu, yeyote aliye na magonjwa, yale magonjwa yaanze kutoweka sasa. Hivi tunaponyamaza namna hii, nguvu yako ianze kupenya kwa kila mtu aliyeko hapa. Ikiwa ni uvimbe utoweke. Ikiwa ni maumivu sasa yaachie. Ikiwa ni mgongo upone sasa. Ikiwa ni pingili za mgongo ambazo ameambiwa hataweza kufanya kazi, ziundwe upya sasa. Na mchana kutakuwa na shuhuda ambazo si za kawaida kwa matendo makuu ambayo umetenda. Lakini kuna mtu anaomba kwa ajili ya familia yake, gusa hiyo familia. Kuna mtu anaomba kwa ajili ya mtoto wake, mguse yule mtoto. Kuna mtu anaomba kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake, tenda muujiza. Sasa nanyamaza tena kwa dakika chache ili nguvu yako ya uponyaji imguse kila mtu aliyeko hapa, afunguke sasa. Asante Yesu kwa nguvu hiyo inayopita sasa. Asante Yesu kwa nguvu ya uponyaji inayopita na kutukuza, maana naona magonjwa yakitoweka, vifungo vinakimbia, maumivu yanakimbia. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante maana unaponya na biashara zao. Asante Mfalme kwa hiki ambacho kinatokea sasa. Asante Yesu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa uko hapa na ulikuwa una maumivu mahala fulani, ninakuruhusu sasa hivi. Wakati watu wote wamefumba macho, anza kujipima hayo maumivu. Ukisikia yametoweka, nyosha mkono wako wa kulia, ishara ya kumtukuza Bwana. Ukisikia maumivu yamekimbia, nyosha mkono wako. Asante Yesu, asante kwa ajili ya mikono hiyo. Asante kwa muujiza mkubwa ambao umetenda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante kwa ambao wanakushukuru. Uponyaji wao ukakamilike na magonjwa yasirudi tena. Shusha mkono. Ikiwa ulikuwa una uvimbe katika tumbo mahala fulani, na kuruhusu, kagua sasa. Kagua huo uvimbe, hata kama ulikuwepo, wewe kagua tu huo uvimbe. Ukisikia umetoweka, nyosha mkono wako wa kulia kumwaibisha shetani. Kagua huo uvimbe sasa hivi, nakuruhusu, kagua. Ukiona umetoweka, nyosha mkono. Asante Yesu, asante Yesu kwa mikono hiyo. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea utukufu, mfalme wa amani, maana umewatendea yote haya kwa ajili ya utukufu wako. Shusha mkono. Baba, nakuinua na kushukuru. Utulete tena mchana tukasikie maneno yako upya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.